Habari, jina langu ni Dr. Khadija. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitafanya video katika lugha ya Kiswahili. So leo nataka kujibu swali ambalo limekuwa likija sana katika email na katika inbox zangu. Watu wananiuliza, je, mtu akizaa kwa kisu ama kwa upasuaji, je, anaweza jifungua kwa njia ya kawaida mtoto wa pili? Na jibu ya hilo swali ni ndiyo na pia la. Kwa hivyo video hii part 1 itakuwa ni nikielezea jinsi gani ambavyo unaweza jifungua kwa kawaida baada ya upasuaji. Kwa hivyo kuna masharti, na sharti ya kwanza ni kwamba uwe umefanyiwa tu operesheni ya kawaida na iwe ni operesheni moja moja peke yake, ili uweze kukubaliwa kujifungua kwa njia ya kawaida katika mimba ya pili ama katika mimba ambayo itakuja baada ya operesheni. Kwa hivyo uwe umejifungua tu na operesheni mara ngapi? Mara moja. Ikiwa ni mara mbili na zaidi, hapo tutaongelea katika video ya part 2. Sharti la pili ni uwe umemaliza miezi 18 kutoka siku ya kujifungua hiyo mimba ya operation na mimba inayofuatia. Miezi 18 kutoka kujifungua hadi kujifungua. Ile kwa kizungu tunaita interdelivery interval. Kujifungua hadi kujifungua. Ama kwa vingine niseme uwe umebeba mimba kama umemaliza mwaka mmoja kutoka ujifungue, ili ukiongeza miezi 9 hiyo ya mimba ya pili ama mimba inayofuatia iwe ni imezidi miezi 18. Ukija ukawa miezi imepungua ama ukawa umeshika mimba haraka zaidi, basi hautakubaliwa kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya upasuaji. Kwa hivyo kama kwa mfano ulijifungua na upasuaji January 2021, basi ukija Oktoba 2022 basi utakubaliwa kuzaa kawaida, lakini sababu itakuwa ni miezi 18 ama miezi 19 hivi. Naam, ama zaidi ya miezi 18. Lakini ukija tuseme mwezi wa Februari, mwezi wa March, ambapo tukihesabu kutoka kujifungua hadi kujifungua imepungua miezi 18, basi hautakubaliwa kujifungua kwa njia ya kawaida, itabidi ufanyiwe upasuaji. Na nataka kupeana mfano, kuna shangazi yangu anaitwa Mwajuma. Alizaa mtoto wake wa kwanza kwa njia ya upasuaji na baada ya hapo akajaliwa vizazi 6 baada ya hiyo. Kwa hivyo ana watoto 7. Na hivyo vizazi vyote 6 alijifungua wote kwa njia ya kawaida. Na mtoto wa kwanza alikuwa ni wa operation. Kwa hivyo inawezekana, lakini lazima uzingatie masharti. Na tukifunga tu masharti tumesema ni kwanza, iwe ilikuwa tu ni operation moja, hujapasuliwa mara nyingine, ni umepasuliwa mara moja tu katika hicho kizazi. Namba 2, uwe umemaliza miezi 18 kutoka kujifungua hadi kujifungua. Na jambo lingine ni uwe hauna sababu ambayo labda itajirudia katika hii mimba na ifanye labda uhitaji tu upasuaji. Asante, na katika video ya part 2 tutafanya sehemu ambayo ni ya la. Kwa nini ni wakati gani ambapo hauruhusiwi kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya upasuaji. Asanteni na share the video na usisahau kusubscribe.